Ambao furahia kwamba kuna mahali ambapo tunaenda. Dhuhuri ya leo, wapendwa, unajua tunapoendelea kuomba namna hivi, kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu anatuongoza kwamba tukaweza kukabiliana nazo, na there is no way I can force what I think I had prepared. I have to coax you. Hiyo coaxing, vile mama wanafanyaga watoto, unashika hapa mapua, uji iko hapo hivyo, mtoto anafikiri ni mchezo, amemeza, imeisha kikombe kubwa inaitwa kaburu. Mimi siwezi kufanya hivyo because there are some things niliambiwa kwamba ni kama tumefanya kile kitu ambacho wanaita rattling the snake, na kikwetu tunaambiwa kwamba ukichokoza nyoka hakikisha umeua. Otherwise nilikuwa nataka kupiga na ukapiga mkia na haukuigonga vizuri, utakuwa umeichokoza na italeta shida. Kwa hivyo niliambiwa kwamba jana maneno ambayo tulikuwa tunazungumzia ya ufalme wa ulimwengu wa maji, eti kuna vitu ambazo zimefunga watu hapa na watu wanachukulia ati hivi hivi, lakini ndio zimewashika. Hata nikaambiwa, nilionyeshwa kakona kengine, sijui sijatembea hapo mahali, lakini kuna kitu kama kakona ati watu wanaendanga hapo usharati asifu wanaenda kununua sukuma. Nikisema naona nini? Ati na tukisikiana tuko hapa hivyo twembamba, tungine tunakaa tu fana fane, lakini mtu kwa mradi ameenda hapo amepatiwa kiasi yake. Ninakaa kwamba ati si kitu, lakini ati hiyo kitu inaumiza familia. Nikaambia kwamba niombee hii kambi, niombee. Kuna watu umuhimu hata wenye sijawahi ona, nilikuwa naambiwa hivyo ati na ni stronghold ambayo inatakana tuweke force ya maombi ambayo si maombi ambayo wewe umezoea. Leo tunaenda kuomba maombi mengine, ukilala wewe ulale, lakini kama utalala Roho Bwana akikusaidia pia utakuwa umeponyoka. Amen. Juu uzuri nimeambia kwamba niwasaidie. Unajua kuna mahala tu watu tunahubiriwa Injili na unasikia kila mtu simama, omba omba omba, hata wewe unaanza kushangaa, mimi sijawahi omba, nitaanza kuomba aje? But naambia kwamba nitakuwa naelekeza kanisa katika kufanya maombi inaitwa repentance and recommitment prayers. Jua watu wengi waliambiwa kwamba deliverance mpaka vituko fulani vifanywe ndio ujue kwamba tuko delivered. Deliverance isipoanza moyoni mwako na kuamini kwamba ni Mungu ambaye hukomboa, utashinda ukinyweshwa mafuta inaitwa sijui maji ya mafuta, at anointed water. Na niliwaambia kwamba baadhi ya watumishi wa Mungu gushi ambao hawana power ya Roho Mtakatifu wamekuwa lured na the marine powers to go and purchase the power from the marine kingdom, na wanakuja kutubluff nayo kwamba hiyo ni nguvu za Mungu. Nani alikuambia kwamba ukichapwa power hata uanguke chini, hati hiyo ndio deliverance? Ukianguka hata mara 10 na bado kuna vitu ambavyo umeshikilia zenye shetani anapenda kutumia kukushambulia, shetani atakushambulia bado. Lakini Mungu anataka tu kwamba tuzungumziane tu kinaganaga na tuambiane kwamba wapendwa, mvua ilianza kutupikia wapi na nini ambacho tunaenda kufanya kuweza Kombolewa tokana na vituko vya adui katika maisha yetu. Kama unapenda maisha yako, ushauri ambao tunapatiana mahala hapa hautauchukulia hivi hivi. Lakini kama haujali, unajua kuna watu ambao wanauliza Nairobi, wanasemanga sasa, mtu anasema kwamba ati niko tu, watu wenye wako tu, shetani anawapenda sana. Lakini ukiwa hapa kwa sababu kuna kusudi la Mungu katika maisha yako, unaenda kufurahia. Ni kwa sababu kuna kitu ambacho kitaanza kufanyika kwa maisha yako, na utagundua, kumbe mimi hivi nilivyo niko na udhamana katika maisha yangu. Juu niliwaambia moja kati ya ishara kuonyesha kwamba nguvu katika ulimwengu ama ufalme wa maji zinafanya kazi dhidi ya maisha yako. Wewe hata tu in that which anaweza kuroga na ishike. Unajua yule mwenye ambaye anafundishwa hajahitimu hata kuwa mchawi, anakuangalia kwa macho mbaya na hiyo kitu inashika. Kwa hivyo uchawi ni moja kati ya vitu ambavyo tuliona kwamba zikijidhihirisha katika maisha yetu na kusababisha mikosi, kusababisha vitu ambavyo vinatusumbua, ni moja kati ya ishara. Na ndio maana kuambia kwamba ulimwengu ama ufalme wa maji unaweza tumiwa mfano kukupika na utasa, alafu inajipresent kwamba kama unataka msaada enda uone waganga. Waganga wanaenda tena kuconsult ulimwengu wa maji, alafu kuna uwezekano uko na power, unapatiwa tu vitu, alafu wanakuja kuambia kwamba utapata mtoto kabla mwaka ishe. Na kweli unapata kwamba kuna uwezekano umeshika mimba, lakini umeshika mimba ya uchawi. Hiyo kitu haikusaidii, hiyo si baraka. Mtoto wa Mungu anayepata mtoto kwa sababu ya nguvu za Mungu, na mwingine naye anayepata kwa sababu aliconsult mganga mwenye aliendea nguvu za majini. Hawa watu wako na watoto tofauti. Huyu ni original, huyu ni fake, na tutakuwa na vituko. Praise the name of the Lord.
Amen.
There is a guy, siwezi I mean, sijui nani, lakini sijui kama unaonaga filamu sana. There is a certain servant of God in Uganda. Akikwambia vile alizaliwa out of barrenness, mama yake alikuwa tu anazaa wasichana, na ni watu hao ambao wanaamini katika royalty. Usipokuwa na kijana, wanaanza kwamba nani atarithi ufalme wa familia hii. Akikwambia vituko zenye zilifanyika, wakaenda wakaconsult a deadly mganga katika moja kati ya forest za Uganda, na akikwambia vituko venye vilifanyika kweli yenyewe, mama yake alikuwa ametaka kabisa, na ikawa kwamba akawekewa hapo conditions. Kwanza apeleke 60 bulls kwa forest, alafu mambo mengi yakafuata mahala pale. Our lives we can. Hii maneno mnaenda interview, hata watu si wengi, kwa hivyo obviously unaona kwamba umepata kazi. Unafika hapo hivyo wanaanza sijui wewe, na imagine hata inaweza kuwa ni mjengo, unajua hata kazi nzuri, wewe ingia, wewe ulikuwa hapa next week, last week ulikuwa hapa, ingia. Na wewe umetoka wapi? Unasikia funga gate. Na hata ni kazi ya kuumia, lakini mtu unafungiwa nje. Unashangaa, kwani hapa kunaendaje? Kunaendaje hapa kusema kweli? Unalia lakini unasikia tu kama ni foreman anasema kwamba Mimi sitaki watu wavivu hapa hivi. Na ndio hiyo asubuhi huku umekula ugali ingine abnormal. Kujisaik. Huyu anasema anajua kile nimeuma nayo, bado nimeuma na omena. Na anajua kwamba ukiuma na omena ndio unakula ugali mzuri. Lakini anaona kwamba you are a very lazy type of somebody. Get out of my face. There are spirits happening behind our lives. Last year, Mungu amenipatia neema ya kukuwa connected na fellowships internationally. Last year, nimeenda na my niece Kijabe Hospital, ameenda kuona rafiki yake hapo, na nikiwa kwa gari, yeye ameenda kwa ward, mimi nikabaki kwa gari. Nikasema leo ni siku ya fellowship, wacha nifanye ni connect. Kuna mama kutoka Canada, wengine America, wengine Jamaica, and then mama kwa screen analeta the daughter, a younger daughter, na wanasema kwamba she's a well-to-do lady, lakini amekuwa connected na jamaa mwingine anataka utajiri wake na amempeleka kwa madhabahu ya uchawi bila kujua. That lady akiwa amezaa mtoto amefika 4 months, kichwa yake ikaenda vo, na hata akichukua mtoto akagonga kichwa tu kwa wall, mtoto akakufa. Na saa hiyo alikuwa vibaya. Mama yake sasa analia, anasema wapendwa, ingawaje tuko mbali lakini huyu. Na saa hiyo unajua anajivuruta tu nywele, anafanya na vituko. Watu wakajaribu hapo, in the name of Jesus we bind you. Na mimi hata mimi nimeshtuka bado tu, acha wafanye hivyo. Maneno ya Mungu ni mengi. Wakaendelea like for 30 minutes, hakuna kitu kilikuwa anafanya. But in the process, Roho Mungu akaniambia kwamba hata kama ako mbali, Roho Bwana ako hapo, muongoze katika kuconfess Yesu na deliverance itatokea. Alikuwa anaitwa Nikita from Jamaica, lakini wanaishi America. Unge mention Yesu, ungefind, usiende hapo hivyo. Lakini by and by I started just praying in the spirit. Nikaambia Roho Mungu, huyu si mtu wa kuharibiwa na madhabahu ya giza. Huyu lazima Yesu umponye. So nilikuwa na mimi nilikuwa na yeye akiniangalia hivi anasema, no, I don't want those flames I am seeing. I don't want it. Then anajing'oa nywele. Lakini within a short time nikasema, Nikita, say hallelujah, say praise the Lord. Akifanya praise the Lord anasema, no, nikisema hivyo naumia. No, nikisema hivyo mimi nawaka. Namwambia usiseme sana, sema tu pole pole. Sema tu hallelujah Nikita. Do you know by and by that is how that lady got delivered. Hata every evening, hata tungelikuwa na screen hapa hivi, I'm very sure by saa 10 those ladies are there na wako na radio Canada na wanakuwa na fellowship. Wapendwa, Yesu anaweza fanya maneno. Problem yetu ni kwamba every time we come before God, we come with preconceived mind. Tunakuja na akili yetu kwamba sisi tunakuwa kama Naaman. Naaman yeye ako na shida, anaambia kuna mtu wa Mungu mahali, na hata hajafikia mtu wa Mungu utakuwa anamwambia kwamba wewe rudi, enda kwa Jordan ujibwake mara 7 huko na ukoma itako. Sasa hii ni nini? Mimi nilikuwa nakuja nafikiria utatoka hapo hivyo na useme kwamba oh, Naaman mfalme unaumia, kumbe ushike shike mahala penye ukoma iko na ufanye vituko. Sasa hii ni nini? Sikia, ukikuja mbele ya Mungu, wacha Mungu adili na wewe vile anaona, si vile wewe unafikiria.
Amen.
Si vile wewe unafikiria. Maneno ya ndoto si kitu ya kufanya nayo mchezo, wapendwa. Na nimewaambia, pastor ameconfirm kitu kizuri sana. Kuna 3 sources za dreams. It is through dreams that God wants to speak to you. It is through dreams that the enemy also wants to do. Tulizungumzia maneno ya Leviathan, that twisted serpent in Isaiah 27. Tuliona jana, sio? Shetani pia anataka kuja hapo hivyo twist maneno. Na ingine yenye pastor amesema ile ambayo our soul, our mind, sasa ile unaenda kulala, na najua kuna wengi siku hizi simu zimeharibu. Unaanza kuona vitu vingine mpaka unashtukia asubuhi mate imetoka karibu yote kwa mdomo na vitu inaendelea. Unataka kuniambia hutaendelea kuiona hata kwa ndoto. Wewe ulilala kama unaona hiyo kitu itaendelea. Mungu anataka tuzungumzie kupitia ndoto kutuletea mambo mazuri. Shetani yeye Biblia inasema kwamba haji ila kwa kuiba, kuua na kuharibu. Yeye pia anataka kuleta hapo maneno yake. Nataka kuleta hapo maneno yake. Na si anafanya mchezo. Na anajua akikuja tu ukiwa live hivi hamtasikizana. Do you know your body sana unaenda kulala wewe na your spirit you are different. Kuna the original part of you yenye hailali. Wewe unapoenda kulala, na ndio maana wewe ndio huwa inaonyesha maneno kuja huku. Hata wewe umechoka aje, your spirit doesn't sleep. And that is the place of agreement. That is where the battleground is. Shetani anataka ukubaliane na yeye. Ukishakubaliana na yeye in the physical, kila ambacho umekubaliana naye katika ulimwengu wa roho ni rahisi sana. Ni rahisi sana. At the same time, unajua kama ni Mungu, even you will feel the peace of God. Hautakuwa intimidated. Hata hautakuwa na wasiwasi. Lakini afadhali Mungu, kumbe ilikuwa ndoto. Hiyo ujue ni shetani. Hiyo kutisha hiyo na kutaka kuweka hofu. Na kwa kwamba nimepona hapa. Nimeponaje hapa? Kuna wakati nilikuwa naota nikiwa so those days unaweza pata umbwa ingine from nowhere tu umekuja hapa kwa camp na imetokea from nowhere na inaanza kukufukuza. Na unashangaa kuna mara pengine na vile umeweka hapa hizi mawazo nimeweka hapa nitafanya aje? Kitu ulikuwa unasikia inakwambia kwamba chenye kufanya fika tu hapo, usiende direct. Paa na there are many times nilijikuta na paa juu. Na ukiangalia hivyo umbwa inapiga nduru lakini mimi nimeruka waya. Hapo ndio nilijua kumbe Mungu ananiita. Kwa maana vitu kama hizi ndio, yani naomba unasema kwamba how did it happen? How? Unapata ni Mungu alianza kutuita kitambo kabla hata tujue. Na hata wewe kuna mahali hatari umepitia katika ndoto, hujui ulifaulu aje. There is a hand of God on your life. Hata kama shetani alikuwa anataka kumalize, kuna vile Mungu anakutengenezea ile njia ya kutorokea. Na sometimes hivyo ndio wachawi huwa wanafanya. Nasema kwamba leo tutamkamata. Ama leo kazi yake tumeipata. Biashara zake tunaona vile hasta escape. Lakini nakwambia ukiwa mtoto wa Mungu ambaye unatumikia Mungu katika roho na kweli, utafaulu.
Amen.
Utafaulu. Sikiza. Biblia inazungumzia mtumishi wa Mungu Suleimani. Kwa sababu siku moja alienda Gibeon na akatoa sadaka za kuteketeza elfu ngapi? Moja. 1000 burnt offerings. Hiyo ilikuwa physically. Hey, Mungu alipoona akasema kwamba my God, huyu hata hakuna haja kutuma malaika. Mungu angetuma malaika, maana siku hizo malaika ndio alikuwa anatumwa. Si uko na namba ya Gideon. Gideon muulize, sio alikuja ni offer. Akakuja wow, Gideon habari, hata sio Gideon, shujaa. Jambo. Gideon anasema kwamba huyu kwa amechanganyikiwa kama nini? Alikuwa malaika. Lakini wakati wa Sulemani Mungu alisema wacha jioni ifike. Ndio huyu mtu tuzungumza naye tu kwa dream. Unajua sasa hivi watu wanatamani hekima ya Sulemani, lakini hawajui kwamba alipewa through the dream. Wewe usome. That wisdom he got it through Dream. Na kwa dream ndio Mungu anamuonyesha kwamba Solomon, because of what you have done, unaona naweza kukufanyia nini? Na hata Mungu anakusaidia kutoa tena the right answer. Badala ya kusema kwamba mimi nataka unipatie, unajua pesa namna hii, nataka unipatie gold yenye sijawahi ona. Unasema nataka hekima. Nataka hekima. Na baadhi yenu hata mtaki pesa nyingi, mnataka tu hekima ya Mungu.
Amen.
Alafu hekima itaanza kuwafuata na hakuna kitu mtafanya. I mean, fedha zitawafuata. Utajiri utakuja. Ukipata hiyo hekima, kuna vitu zingine tu ile unasikianga Biblia inasema katika Mathayo 6:33 kwamba utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mambo haya mengine yote mtazidishiwa.
Ufalme wa Mungu yake.
So problem iko mahala pa kutafuta Mungu na ufalme, kutafuta ufalme wa Mungu na haki yake.
Kwanza. Kwanza.
Na kuambia hivi kwa sababu gani? Nimeambiwa kwamba nisitoke hapa hivi kama bado watu nafsi zao ziko katika vipande vipande, mara zingine ziko katika ufalme wa giza na sehemu zingine ziko All Souls Church ama ACK kule ama Redeemed or wherever you have come. Mungu kila ambavyo alikuwa anazungumzia watumishi wake kwamba mtumikieni kwa mioyo yenu yote, kwa nafsi zenu zote, kwa nguvu zenu zote, mtatembea kwa ushindi.
Yote. Zote. Zote. Amen.
Na kwanza hata hiyo inakuelevate. Hakuna stupid dreams zitakukujia. Hakuna. Hakuna. Mimi nataka nitoke hapa hivi kama umekuwa unang'ang'ana na God can communicate to you through dreams. You don't need a prophet from nowhere. Sio atakuja kukutisha hapa hivi. Naona Roho Mungu anasema, alafu anachange sauti ndio watu si kwamba wako na mafuta. Unasema nini? Unasema nini wewe? What are you talking about? God can speak to you while you are relaxed, you are a child of God. And you wake up and tell him, God, thank you for blessing my life. Hallelujah. Marine spirits ziko na mahala pake na si wewe. Hey. Marine, unajua kuna baadhi ya watu hapa hivi vile mlizaliwa kuna mikataba tu yenye watu waliingia. You never know. You never know how you are born. Labda mama yako alichukua muda bila kujua kwamba anaweza kuwa na kijana ama msichana kama wewe. Na wakaenda kufanya vitu fulani na wakaingia katika mikataba ambayo wewe ulikuwa matokeo yake. Alafu unasumbuliwa na ulimwengu wa ufalme wa maji. Mungu anaweza kukatanisha na kupatia hatima ambayo ni ya hakika katika Kristo Yesu.
Amen.
Haitakani uogope mtu. Haitakani. Nilikwambia ujanja huyu jamaa anaitwa Nguva Mermaid. As seductive as she is, as attractive as that creature is, that creature has elevated herself, or whether it is himself, it should be herself, because anakuanga mwanamke hapa hivi. And sometimes unapata kwamba ako strapped na kitu kama nyoka, mara inaishia na mkia wa samaki. Na watu wanaoona mermaid wanamtamani kwa sababu ya urembo wake. Alafu unaanza kuwa na kuchochewa na hisia za zinaa. Sylvester alisaidia na hiyo. Pata vizuri kabisa. Ukiona unapenda tu, yani kila mara unaenda, kila msichana anakuja, wewe unaona kwamba kuna mdomo mzuri ya kupiga busu, uko na shida. Usifiche. Uko na shida ya nguvu ambazo zinatoka katika ulimwengu wa maji. Any woman is not there for just kissing. Any man. Ati hii ndio mara ya mwisho. Alafu ati bye, unasema ngoja kwanza. Tena tu. Hey. Alafu unafikiri sasa huyu ndio unasema naye kabisa. Lakini ukifika mara pili Na the more you are doing that, you are exalting mommy water. Kwa sababu anaitwa mama maji. Sio kwamba ana handle the ministry of water, hapana. When you do that, you are worshiping. It is a kind of idolatry. Na niliwaambia kwamba these are the things that the enemy uses to attack our lives.
Idolatry.
We are always stagnating. We are always retrogressing. Kila wakati tunarudi nyuma. Kila wakati tumekwama. Kila wakati tunataka vitu fulani vifanyike, havifanyiki katika maisha yetu, wapendwa.